Habari, karibu sana. Ningependa leo nikufundishe namna ya kuongeza followers especially kwenye mtandao wa Instagram. Ni namna gani unaweza ukaongeza followers kwenye akaunti yako ya Instagram. First of all, kwanza unaweza, nitatumia njia ya kawaida, naomba unisikilize hadi mwisho. Hii njia ya kwanza ni kwa kumake sure wewe mwenyewe kwanza unakuwa na content ambazo zina ushawishi. Okay. So kama ni mfanyabiashara lazima uonyeshe kwanza biashara gani unafanya. Lazima uonyeshe watu wa kuamini, trust. Okay. Lakini bidhaa au huduma unayotoa pia lazima waihakiki. Kwa lazima most of post zionyeshe uzuri wa ubora wa bidhaa au huduma unayotoa, trust kwenye hiyo huduma. So post, kwa sababu hata ukija kwenye njia ya pili ambayo ni sponsored, kurusha matangazo ambao ni sponsored, ni njia nzuri sana ya kupata watu ambao especially wapo kwenye niche ambayo upo. Lakini ukifanya sponsored alafu hujaandaa page yako, hakuna posti ambazo ni nzuri, ambazo zina uvuto, ambazo ni testimonies, utajikuta watu tena wanaishia tu kufanyaje, kubonyeza tangazo, hawafollow account, wanaondoka, wanaishia kufanya tu ile profile visit, lakini unakuta followers hawaongezeki. Umenielewa? Na kama hujui sponsored ads, haya ni matangazo ya kulipia ambayo unarusha kwenye akaunti yako ya Instagram, na Instagram wanakusaidia kuisambaza ile post kwa watu wengi. Traders wengi wa forex naona wanafanya sponsored, hasa wanauza marobot hawa. Nimekutana nao wengi sana wanafanya hiyo sponsored. Hawa ambao unakuta anafanya darasa, ana darasa labda mwezi ujao, kwa hiyo anachofanya anafanya sponsored, maana yake watu wengi nawafikia. Kuna wengine ambao nimeona of course, wengine ambao nimeona wanafanya ni mabroker wenyewe. Brokers wakitaka mfano Tanzania wafike kwa haraka, these guys wanafanya sponsored. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanatumia sana YouTube. Kwa sababu broker huwezi ukaenda Instagram my friend. Bora uende YouTube kwa sababu YouTube watu wengi wanapenda kwa sababu forex ilivyokaa ni kujifunza, ni video ndefu. Huwezi ukaniwekea mimi video ya dakika chache unaelezea strategy, si ndio? Hata wewe ndugu yangu, mara nyingi strategy inachukua muda, si ndio? Kwa hiyo wengi huwa wanakuja YouTube pia. Hata hapa kwenye hii video bila shaka umeona tangazo linahusiana na broker wa forex. Kwa ni njia ya kujitangaza. Hii ya huku YouTube inaitwa Google Ads. Ni tofauti na sponsored. Sponsored sawa ni sponsored, lakini sponsored mara nyingi tunamaanisha Meta Ads, zile ads za Facebook, okay, na Instagram. Sio, umenielewa mpaka hapo? Njia ya tatu ambayo nitakusaidia, hii ni rahisi sana. Hii yenyewe ni kupitia watu ambao wanaweza kupandisha followers. Sawa? Yeah. Kwa mfano hii kitu nimekuwa nikisaidia watu pia. Of course huku sijaweka sana, lakini watu ambao wananifahamu, this is one of the thing ambayo nafanya. So kwa mfano unakuta unahitaji followers 1000, maana yake unalipia 10,000. So unanilipa 10,000, mimi ninachofanya unanipa username tu, sihitaji password. Umenielewa eh? Yes, sihitaji password. So kama unahitaji followers, na hii faida yake ni hii hapa moja. Faida yake ni kwamba unaongeza trust kwa watu. Because kuna mtu my friend, ile kukufollow lazima aangalie followers. Ili achukue hiyo bidhaa au huduma unayotoa, lazima aangalie nini? Namba ya followers. Umenielewa? Na mpaka sasa hivi ngoja nikwambie, Tanzania kuna biashara nyingi sana haziko famous. Yaani ukishaona kuna biashara ipo Tanzania, yani inafanyika, halafu Watanzania hawajashtuka, moja ya njia ni kwanza make sure unaongeza followers. Because mambo ya likes na comments unaweza ukahide watu wasione, lakini followers huwezi kuhide, watu itabidi waangalie tu. Okay? Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Maana yake hiyo itakusaidia wewe kuanza kupata watu, especially content zikiwa ni za uhakika. Kuna watu wana content nzuri na hamna watu wanaowafuatilia. Bila shaka na nyinyi mmewahi kwenda, unaenda page ya Instagram unaangalia jamaa na vitu vizuri kweli, lakini hamna anayemfuatilia kwa sababu hana followers. Umenielewa? Watu wanahitaji kupata ka uaminifu. Si umenielewa? Yes. Na kuna jamaa walikuza akaunti zao kwa njia hii. Mtu ana 130K kwa sababu kwa mfano ukitaka kuhitaji followers 100,000 ni 600,000.
Umenielewa? Ukihitaji kupata followers 5,000 ni 30,000. Na hizi ni bei ambazo nimeziweka hapa, ilikuwa ni offer. Ilikuwa ni ya Christmas, inaendelea mpaka sasa hivi. Ukihitaji followers 10,000 maana yake ni 60,000. Followers 20,000, 120,000. Okay. Sasa kuna watu wataanza kukwambia, "Oh, unauza followers blaza?" Okay. So hizi ni followers. This is real. Umeelewa? This is real. Kama uamini wewe unaweza ukaanza na hiyo ya 10 tu, hiyo ya 1,000 na utaona followers wanapanda huko juu. So ni very very simple, very very easy, okay? Kwa hiyo mtoto wa Mungu, hii ya mwisho itakusaidia kujenga uaminifu. Watu wanaangalia page. Ukiendelea kusema nitaikuza, kukuza account followers is not something easy. Umenielewa? Yes. Kama hauna, watu wanapenda kufuatilia kitu kilichoiva tayari. Yaani watu wanasubiria ushafika juu ndo wanaanza kukushobokea, kukufollow sana. Followers tayari wako juu. So unachoweza kufanya ni kwamba una switch off likes na comments kule chini, because pia kuna likes, kama unahitaji kununua likes unaweza pia ukanunua kwangu likes. So umenielewa? Au comments unaweza kununua. I remember kuna mashindano yalitokea ya jamaa anaitwa nani huyu? Vijana vijana hawa chuo woti woti. Ilikuwa chuo UD kipindi hicho. Mshindi alikuwa akipata likes nyingi. Sasa wale watu wengi hawajui teknolojia. Ilikuwa very easy kushinda kwa sababu mfano kulikuwa na rafiki yangu pale, siwezi nikamtaja. Ilikuwa very easy kushinda because very simple, unanunua likes, una add kwenye, unaweka username, unachukua post tu ya link ile, unachukua link ya post, unaenda kuadd zile likes zozote unazotaka wewe, hata likes laki, hakuna ambaye atakufikia. By the way, unakuna wachungulia wale wengine likes ngapi, unaongezea likes ngapi, unaongezea likes ngapi, unaongezea likes ngapi, unakuta watu wanashindwa kule. Umenielewa mpaka hapo? Wanashindwa haja kizembezembe hivyo, because huwezi ukatumia njia ya likes eti kujua mtu kwamba ni bora kwenye hilo jambo hata siku moja. Mfano ile ilikuwa mashindano ya mwandishi wa kitabu bora. Sasa how unaanza kuangalia likes, these guys maana yake walikuwa na interest yao ya kupandisha followers wao, kufuatiliwa na watu kwenye nini, kwenye page yao. Kwa hiyo wakawa wanamposti mmoja mmoja, wanaposti mmoja mmoja, wanamposti mmoja mmoja. Maana yake likes, mwenye likes nyingi anashinda. Maana yake these guys at the same time wanakuza account yao, at the same time wanatoa tuzo kwa mshindi. Hiyo ni marketing pia. These guys are, sio kosa, sio dhambi. Hiyo ni marketing ambao watu wao wanafanya. Hallelujah. Amen. Na kama unahitaji pia kupandisha likes, it is very possible. Followers yao ni wa Instagram. Ukitaka hata kupandisha kwingine pia naweza nikakusaidia. Amen. Kuna watu wanafurahiaga tu kuona followers laki. Akiona tu laki ana follow, of course. So ni very easy. Ya, kuna watu akitaka kununua bidhaa kwako anaangalia followers tu. Akiona wengi tayari. Hao ndo Watanzania my friend. Hao ndo Watanzania. So labda usiwe Mtanzania. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwenye 0754958520.